Ngabi amekuwa akiwaonea kwa namna moja ama nyingine maisha yenu. Hebu tupe scenario maisha yenu ya
Huo ni utani ambao upo katika maisha yetu kwa sababu tulipotoka ni mbali sana, tukiwa wadogo kabisa, wengine imetokea mpaka tukasoma kabisa shule za msingi pamoja. Kwa hiyo utani ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo Kibwana ni sehemu ya utani.
Mshery, nilipata bahati ya kwenda Murukits pale kuongea na meneja, akanipitisha kwenye baadhi ya details zako. Wewe zamani ulikuwa namba 9 striker, ikawaje mpaka ukawa goalkeeper?
Nadhani kabla ya kuwa striker niliweza kudaka huko dogo. Hata nadhani ushawahi kudaka, si ndio? Kwa hiyo nilianza kudaka, baadaye nikaja nikacheza ndani, lakini baadaye tena nikarudi katika nafasi yangu.
Nani aliyokuvutia sana kwenye goalkeeping? Anayekuvutia sana?
Anayenivutia, aliyenivutia.
Anayekuvutia na anayekuvutia mpaka sasa hivi.
Walionivutia hapo nyuma ni wengi kwa sababu kipindi cha nyuma makipa wengi walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo ulikuwa ukiwatazama na unafurahi.
Goalkeeper gani wa NBC ambao mna mawasiliano sana kwa vilabu vingine tofauti na Young Africans?
Ni wote kwa sababu kitu ambacho labda ukifahamu magolikipa Tanzania tuna group kabisa.
Katika safari ya mpira ya Mshery, kocha yupi ambaye hata alikuja aliondoka ukiwa tayari upo katika timu hiyo uliumia sana tokea umeanza safari ya mpira ambako umekuja Young Africans?
Kwa sasa hivi niseme ni Nasreddine Nabi kwa sababu nimekutana naye huku kwenye timu kubwa na niliishi naye vizuri sana. Kwa hiyo niliweza kumkumbuka na lazima, yani kibinadamu lazima uumie. Mwalimu yote akiondoka katika klabu kibinadamu lazima uumie kwa sababu kuna vitu vingi sana nimeweza kushare kipindi alivyokuwepo.
Nadhani wao mnakuwa mna mazungumzo kama magolikipa, labda nini hasa huwa mnazungumza nje ya uwanja na Diarra?
Tunazungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana, tunakutana sana nje na kempu, kwa hiyo vitu vingi sana tunaongea.
Vya kimpira?
Tukiwa nje ya uwanja tuongee vitu vya kimpira, ni vitu vya maisha kabisa ya kibinadamu.
Kama ndani ya uwanja mnazungumza nini?
Ni kufanya vizuri kuweza kuitetea nafasi yetu pale.
Nje ya mpira unapenda kufanya nini?
Na nje ya mpira
Unapenda kufanya kitu gani?
kucheza PlayStation.
PlayStation.
Kitu gani alishawahi kufanya Mshery mpaka kesho na kesho kutwa anasema hiki siji kusahau katika soka?
Kitu ambacho
Ulishawahi kufanya ukasema siji kusahau kesho na kesho kutwa, kimekuwa historia kwako?
mpaka sasa hivi ni sio kimoja, ni vingi, ni kuweza kuchukua ubingwa.
Vingi tutajie.
Kujua kuna wachezaji wengi sana wamecheza katika ligi yetu mpaka wengine kupelekea kwenda kustaafu, lakini hawakuweza kubeba ubingwa Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni proud sana.
Mshery, mkiwa mnaelekea, mkiwa kwenye usafiri mnaenda kucheza game kubwa, kwa asilimia kubwa baadhi ya wachezaji wengi wanapenda kusikiza music. Wewe kiupande wako, ukiwa mnaelekea kwenye game kubwa, mkiwa kwenye usafiri mnatoka kambini, unapenda kufanya nini?
Kulala.
Eh?
Napenda kulala, kupumzika.
Mshery, msimu uliopita Young Africans mlitangaza ubingwa mbele ya Mtibwa Sugar, na wewe ulikuwa ni mchezaji, ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye mechi ile, na wewe kama mchezaji ambao umekulia kwenye academy ya Mtibwa Sugar, ile feeling ya kutangaza ubingwa mbele ya timu ambayo imekukuza, lakini kwa bahati mbaya pia ikashuka daraja, ile feeling ilikuwaje?
Yeah. Na mechi yetu na Mtibwa baada ya kuisha ikuwa kwamba ameshashuka daraja direct, kwa hiyo sikuwa na matarajio mafikirio kwamba tutaweza kushuka daraja, lakini pia sikuweza kujisikia vizuri. Pia sitoifikiria sana kwa sababu bado nipo kazini huku, kwa hiyo mimi nipo kazini, kwa hiyo nitafanya vizuri kukutana na timu yoyote mbele yangu, sio Mtibwa tu.
Mshery, benchi la ufundi linasaidia kiasi gani kwa wachezaji ambao hampati nafasi kwa asilimia kubwa ku maintain au kulinda viwango vyenu?
Kufanya mazoezi na kucheza friend mechi baada ya mechi ya ambao wamecheza. Yeah.
Golikipa gani duniani labda Mshery unasema natamani kuja kuwa kama fulani?
Goalkeeper yuko mbali sana, yuko Barcelona huko, lakini natamani kuwa kama yeye. Si ndo ndoto zilipo.
Ni nani?
Ya Mark Andrew.
Maisha yana changamoto nyingi na adui mkubwa kwa wachezaji ni injuries. Umemtaja Ter Stegen ambaye ameumia kwa sasa, na wewe Mshery ulishawahi kupata injury ambayo ilikukaa nje kwa muda mrefu sana.
Ya mpata majeraha.
Labda vitu kama hivyo kwa upande wako vinapunguza uwezo wako kwa kiasi gani?
Vinarudisha nyuma sana kwa sababu mchezaji siku zote anaishi kwa malengo, kwa malengo. Kwa hiyo unapokuwa inatokea unaumia, tayari unakuwa umepunguza baadhi ya malengo yako ambayo umejiwekea. Kwa hiyo unakuja unaanza tena moja pale ambapo utakuja kuwa umepona.
Kitu gani ambacho unaogopa ukiwa ndani ya uwanja? Kitu ambacho unaogopa?
Hapana. Pale nipo kazini tena.
Uogopi chochote?
Yaani sasa mwanafunzi akiwa darasani mwambie tena naogopa nini? Yaani pale nipo kazini. Kwa hiyo swala la kuogopa linakuwa halipo.
Mechi ipi huwa unaikumbuka sana hasa za kimataifa?
Mechi ya kimataifa, mechi na Mamelodi naikumbuka kwa sababu ni mechi ambayo tungeweza kushinda, tungekuwa katika historia nyingine tena.
Kwa hivyo katika kumbukumbu zangu.
Sawa, Mshery, mastriker wamecheza wengi na wewe unacheza nafasi ya goalkeeper. Labda kuna striker yote ambaye unamkumbuka kwamba alishawahi kukupa kashikashi sana uwanjani?
Striker, nakutana na mastriker wengi sana. Kwa kukumbuka yupi ambaye alikuwa kashikashi ni mtihani.
Mmoja ambaye kidogo hatoki kwenye kumbukumbu kwa balaa lake.
Kwa sababu hapo lazima nikumbuke na mechi yenyewe. Kwa hiyo kazi sana hilo swali kujibu. Yeah.
Mechi.
Mechi ambayo ilikuwa na kashikashi sana nikiwa wapi sasa au kokote? Mechi na Azam ya misimu kama minne mitano nyuma tulicheza kipindi ambacho Mtibwa ilikuwa haipo sawa ndio kushuka. Mechi tulienda tulishinda, ilikuwa Gairo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naikumbuka sana. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako, lakini pia watu wa Morogoro ambao wanafuatilia kwa
Kwa ujumla nawapenda sana, najua wanatuombea, kwa na sisi tunawapenda sana. Dua zao ndo zinatufanya mpaka tuwepo hapa.
msalimie mwalimu.
Mwalimu nani? Okay, zimefika.
Ngoja kwanza kabla tujaondoka. Alishawahi kufunga goli Kibwana Shomari akasema kwamba yeye alikuwa striker wa zamani wa Yanga.
Kibwana anacheza namba nyingi sana. Striker, center back anacheza vizuri sana alafu.
Kiraka.
Anacheza vizuri. Hata namba 6 Kibwana mkimpa timu hii anacheza. Safi tu.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa brother.
Okay, shukrani sana. Dakika mbili.